Unayeshughulika kwa ajili yetu ili kutupa Kristo amani na furaha katika maisha yetu. Bwana uinuliwe na uhimidiwe. Asante Jehova Jireh, maana umekuwa karibu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
Praise and worship team, Bwana wabariki sana. Na kumshukuru Mungu, maana Mungu wetu ni mwema, anatupenda jinsi ulivyo. Haijalishi uko hali gani, haijalishi unapitia nini. Mungu huyu, Mungu wetu kana matarajio alikwe Yesu. Sio kwamba lazima uwe hivi uwe njoo jinsi ulivyo kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hivyo ni furaha yangu wakati majira haya tumekuwa na kipindi kizuri cha kumwabudu huyu Mungu ili kuleta uwepo wake, kuleta utulivu ndani ya mioyo yetu, kuleta nia zetu pamoja, ili tunapoenda kukaa na kusikiza mtumishi wake tukaweze kulipokea. Tayarisha moyo wako, maana Mungu anasumbuka zaidi kwa ajili ya moyo wako. Amen. Amen. Hasumbukii mengine mengi ambayo unasumbukia wewe. Anasumbuka kwa ajili ya kutayarisha moyo wako, nafsi yako, maana hiyo ndio kitu cha thamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huu ningependa tukaweze kukaa vizuri, hata vijana wadogo naomba tukaweze kutulia tu ili tukaweze kuwa na wakati mzuri. Usiwe sababu ya kumtatiza ndugu yako mwenzako pale alipo, ili akawe asipate kupokea vizuri. Ukaweze kuwa baraka kwa jirani yako. Mgeukie jirani yako mwambie ukaweze kuwa baraka kwangu. Mwambie akaweze kuwa baraka, yani akatulie, akupe nafasi nzuri, akupe nafasi ya kusikia. Amen. Amesemaje? Atakupatia nafasi nzuri, eh? Wacha akupe nafasi nzuri ili uweze kubarikiwa. Nataka kumuita ndugu yetu, japo yeye ni photographer, lakini nataka akaweze kuseti mitambo yake vizuri, alafu akaweze kuja hapa akatusalimie, atuambie machache, alafu amkaribishe. Bwana asifiwe. Mnenaji wetu, na ataeleza zaidi ya hapo. Anaposonga pa mbele tukaweze kuandaa mikono yetu vizuri, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi, ili anapochukua nafasi hii tukaweze kuwa tumembarikisha kwa Bwana. Tupige makofi yetu vizuri.
Basi mchana wa leo nimeokoka, nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo amenipa. Tumeambiwa kwamba ukilala ukiamka na umzima ndio una shughuli ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu wapo wengi tu wametamani kuona hata masaa haya kidogo, lakini wameshindwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo namba kuna nchi ambao watamani waone siku za hii lakini washindwa. Lakini mimi na wewe ambao tuko mahali hapa, basi tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Priscilla Tunje ama Mrs. Amani, na nashukuru Mungu kwa umbali huu. Nafikiri si mgeni sana kwenu, labda wachache, lakini anji una manyana. Maana nafikiri nina historia. Ina historia na hili kanisa. Maana hao ndo walikuja wakati naolewa, nafikiri miaka 8 7 iliyopita. Wao ndo walikuja, mlikuja pale Chinombo za Kwehu. Haya, tukaishi na nyinyi tukaendelea. Wakati nimepata mtoto pia, ingawaje nilikawia kawia, lakini kukawia sio kumaanisha Mungu amekukataza. Mwambie Mungu yote kalona cheleweshwa, lakini kaimaanisha Mulungu zikukahaza.
Amina.
Baraka yako ni yako. Kwa hiyo baada ya muda Mungu naye akanibariki. Nafikiri kanisa hili hili likanifuata bado pale Kilifi.
Amen. Amen.
Kiza chiza nombozera mwanangu konzi. Kwa hivyo nina historia. Nina historia.
Amen.
Nikifika mahali hapa nasikia kumshukuru Mungu. Na kwa hayo yote nasema tu jina la Bwana lizidi kutukuzwa.
Amen.
Basi nafikiri mara yangu ya kwanza kusimama katika hiki kipindi, lakini kuingia nimeingia mara nyingi sana. Washirika wa Mwangaza nafikiri tumejuana sana.
Amen.
Kwa kuwa bado niko msichana msichana pale, nilikuwa naingia pale na marehemu mtumishi Mundu.
Na tumekaa nao pale kwa muda mpaka nikatoka. Basi ninazo kila sababu za kumshukuru Mungu.
Amen.
Niko maeneo pale kwa sasa, ninakaa pale Mtongwe, sehemu za Likoni. Na nashukuru Mungu pale naenda kanisa ambalo linaitwa Jesus Power Ministry, ambayo ni ministry moja na ili kanisa la Nigombe. Kwa hivyo bado naenda tu kanisa moja. Nikiwa kule niko pale Jesus Power, na nikija nyumbani niko pale Nigombe, maana ministry ni hiyo moja. Sasa nashukuru Mungu kwa huu wakati huu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa sote.
Amen.
Nimeingia nikiwa sikuwa najua nitasimama, lakini tunaambiwa kwamba tuwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Kwa hivyo hata ninapoitwa tayari, basi Mungu huwa ameshaandaa kwa ajili ya siku ya hiyo. Hata kama mwanadamu umelala ukiwa hujui lolote, lakini Mungu huwa ashakutayarisha kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Basi nashukuru Mungu kwa muda huu. Kabla tuongee mengi sana, na muda ni mchache, tumeambiwa mambo ni mengi na muda ni mchache. Taka tu tuingie katika kipindi cha neno. Nashukuru mtumishi kwa hii nafasi. Maana najua wapo wengi ambao ni wahubiri wazuri na wanamtukuza Mungu kwa katika kipindi hicho. Lakini nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo nimepewa. Labda Mungu ana jambo anataka kunena juu yangu na juu yako. Kwa hivyo nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Naomba Mungu azidi kukupa neema zaidi. Leo nataka tu tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 12, tutaangalia tu vifungu kama vitatu, 7, 8 na 9. Na huduma yangu pale Mtongwe, mimi ni mhubiri lakini si mchungaji. Napenda tu kuhubiri. Mwimbaji wetu hapa amesema anapokumbuka mahali Mungu amemtoa, basi anaposhika mic anatamani tu aimbe, kwa sababu anakumbuka yale matendo Mungu amemtendea. Basi pia nami narudia kwamba ninaposhika kipaza sauti, au hata kama hakuna kipaza sauti, lakini ninapoona watu wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya Kristo, natamani sana niseme kile Mungu amenitendea. Natamani sana nizungumze yale ambayo Bwana amenitendea, maana ni pale alikonitoa.
Amen.
Isingelikuwa Mungu nisingekuwa mahali hapa. Changamoto zimekuwa mingi, nimepitia mambo mengi, tumepitia mambo mengi nikiwa na mume wangu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kumbe Bwana alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kazi yake, alikuwa anatuandaa kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo ndio nasikia kumshukuru Mungu. Basi ninaposimama natamani tu nihubiri matendo ya Mungu, maana yeye ni mkuu. Wakorintho wa pili 12, nataka tu nizungumze kwa kifupi habari za mtu mmoja hapa, au maneno mtu mmoja ambaye ni mtumishi na tumemsoma sana katika vitabu. Anasema kwamba, nasoma kuanzia 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Naenda 8, nasema kwamba kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Basi tunazungumzia habari za mtu mmoja hapa aliyefika mahali na akajiangalia sana, akaona mimi hapana, ni kweli nimemtumikia Mungu, ni kweli nimekuwa na nguvu sana katika huduma za Bwana, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yangu, kuna kitu kinanitatiza. Na anasema ya kwamba kupitia maandiko ameomba mchana, ameomba, in fact anasema mara tatu. Kwa hiyo kumaanisha aliomba asubuhi kwa ajili ya hicho kitu, na akaomba mchana kwa ajili ya hicho kitu, tena hakuchoka, akaenda mpaka
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ninene na mtu mchana wa leo ya kwamba ndio umekuwa na huduma nzuri sana katika nyumba ya Mungu. Ndio umekuwa mwimbaji mzuri sana na tunaamini. Ndio umekuwa ukinena neno la Bwana na ni kweli. Ndio umesaidia wengine sana. Ndio umefundisha watoto. Ndio umefanya hili na lile, lakini kuna kitu kinakusumbua. Kuna kitu umemuomba Bwana mwaka jana ukamuomba, hata mwaka huu umeomba, hata mwaka juzi umeomba. Kuna watu hata wako hapa wamemuomba Mungu vitu fulani kwa miaka hata 10 iliyopita, 5 iliyopita, 3 imepita, na mlirira Mulungu, naomba Mulungu wangu, mimi ninakuhendera kazi, mimi ninakuabudu Mungu. Tazama vile ambavyo ninafunga, tazama vile ambavyo Bwana ninafanya huduma zako, tazama vile ambavyo Bwana mimi ninapenda sana kutoa pesa zangu, kutoa mali yangu kwa ajili ya nyumba yako, lakini Bwana, huu mwiba unaniumiza, huu mwiba unaniumiza. Yaani unaomba kweli, yaani wewe ni mtu Mkristo kweli, yaani hauna uongo ndani yako, yaani umeokoka kweli, yaani unampenda Mungu kweli, hauna hata unafiki ndani yako, yaani unafanya huduma kweli kabisa na moyo wako wote, lakini kuna mwiba, mwiya unakudunga, unakulumiza. Yaani mbali ya kuwa unamwabudu Mungu, unamuomba Mungu sana, lakini pale nyumbani bado watu hawakupendi. Yaani hata mbali ya kwamba mtumishi wa Mungu amesimama na huduma ya Mungu hapa amesimama, lakini mapito anayo, mwiba unamdunga. Yaani mbali na kwamba huyu ni mama aliyeokoka, huyu ni mama ambaye anampenda Mungu, lakini bado watoto wake wanamdharau pale nyumbani, lakini bado pale watu nyumbani wamemsingizia kwamba ni mchawi. Mwiba, mwiya unadunga. Ni jeri unarauka mazacha, ni jeri yani yeye mkamilifu kabisa, yani ni jeri yeye sadaka zake yeye amezitoa kwa Bwana, lakini mwiba unamdunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anamwambia Mungu, yani mbali na haya yote, mbali na haya yote, yani mbali na haya yote, nina mwiba, nina mwiya unanidunga yani. Tena Bwana nimekulilia sana. Imagine mara tano kwa siku. Matacha yurauka. Mara ni harire Paulo pengine wale nakala kure na hekalu, lakini narauka matacha amrire Mulungu, anazamtana anamrira Mulungu, Mungu nisaidie, unomwiya Mulungu. Lakini kuna kitu Mungu anamwambia, anamwambia tulia. Kuna siku Mungu anazungumza, anamwambia tulia, ninajibu, nina kitu nataka nikwambie. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mpendwa ambaye uko katika nyumba hii siku ya leo, najua kunayo miba inatudunga, maana ni jeri, kila mtu yuna mwiyawe, kila mtu ana mwiba wake.
Amina.
Mchungaji kama mchungaji ana mwiba wake unamdunga. Labda hawezi kusimama hapa akawaambia wapendwa, angalieni mimi niko ABCD, angalieni mimi niko BCD. Hawezi akasema, lakini yeye kama mchungaji ana mwiba unamdunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mama uko hapa, tawe na una mwiya unakudunga. Maana kuna watu, kuna wamama hata wakiingia katika kanisa, yaani siku ya Jumapili akija kanisani ndio siku ya kwako ya kupata amani, maana hayo nyumbani kana amani. Dharau imeanza kutoka hata kwa mume wake, mateso yametoka hata kwa watoto wake, wanamdharau. Mtunze anatafuta mwenye kazi kuko yuko sasa namba mameo mtai nokala mtai nokala baba mtai, unaishi na mwiba. Yani mwanangu niliyekuvyala mwenyewe mwanangu, yani tena kuna historia. Mama mmoja akawa ananiambia watoto wake wamemdharau kiasi cha kuwa mmoja ambaye alimdharau zaidi ni yule ambaye alimpata kwa shida. Yaani mtoto alizaliwa akiwa mgonjwa na mama yake angeenda katika hospitali iliyo mbali ili atibiwe huyu mtoto. Lakini cha ajabu, yeye mtoto huyo huyo yeye aliyemtesa bendo yu mstari wa mbele kabisa kudharau mame, ndio mstari wa mbele kabisa kuhukana mame. Mwanamke atamba, sikiliza, ninatamani hata ningemwacha huyu mtoto, ningejua atakuja kunitesa, ningemwacha akafa wakati huo.
Umevunjika moyo. Unaamba hangu niliovoya. Hangu niliovoya. Nititembera. Nitenda takwa voera janjine. Nitenda voyerwa lakini mwiya bado cheneni dunga. Mchana wa leo sijui ni mwiba gani unakudunga mpendwa. Sijui ni mwiba gani unakuumiza. Kijana mmoja pale Mtongwe akawa mpaka ameweka, siku hizi sisi tuko kwa mitandao sana. Mpaka ameweka status. Yaani ameweka anasema nimechoka. Yaani nimechoka sasa. Anatafuta mdada mzuri anataka oe, lakini kapata na wapatao wachinza wanamricha. Kijana mzuri sana. Lakini anajiuliza shida iko wapi? Ndio nikasema kwamba kila mtu ana mwiba. Kila mtu ana mwiba wake. Unamdunga. Yaani unamuomba tu Mungu. Unaomba yani vino mpaka lini? Ninateseka mpaka lini? Maana nimefuata hata neno lako. Lakini bado tu nanenda, lakini natetera. Maana mia inanidunga. Na huko katika nyumba ya Mungu. Acha turudie hiki kifungu. Kifungu cha 9 nasema, naye akaniambia, huyu ni Mungu sasa anamwambia. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani baada ya kuomba asubuhi, mchana, jioni, yani mara tano, namba Mulungu ninamwia, mimi ni Paulo Jeri nitaandika vitabu, mimi ni Paulo Jeri nitahenda mambo mabomu, mimi ni Paulo tani na wafuasi yangu wananijua, mimi ni Paulo, lakini nina mwiba unanidunga. Mungu anamwambia sikiliza, sikiliza, neema yangu imekutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nimekuja tu kukuambia neno moja. Neema ya Mungu imekutosha. Ni kweli wanakuambia wewe hufai, lakini neema ya Mungu imekutosha.
Amen.
Ni kweli wanakuambia hustahili wewe, yani wamekudharau kiasi cha kwamba unajiona hufai, lakini leo ninakwambia neema ya Mungu inakutosha.
Amen. Amen.
Yaani hata kama unakuona, yani wanakuona tu uko huko. Jana umo nyumbani, lakini kwamba kumo. Ushakwenda mahali huko lakini unajisikia ni kama hauko. Kwa sababu ukipima kile kiwango cha dharau unayoipokea basi ni sawasawa na ile kwamba kuko. Upo katika nyumba ya Bwana, upo katika huduma, lakini ile miba unayotoka, ile miba inayotoka kwa washirika ni miba mikali. Unatamani Mungu akuondolee. Unatamani Mungu akuondoe. Kuna watu hata washaimomba Mungu kwamba Mungu toa uhai wangu. Yaani Mungu hana roho hiyo, maana nitoka. Naanza kufa kamare, maana nitoka. Naanza kulita kabisa hii kanisa. Natamani nitoke, niende hata kanisa lingine, labda huko nitapata baraka, labda huko nitatolewa miba. Lakini wacha nikwambie mpendwa, neema ya Mungu imekutosha hata ukiwa hapa hapa. Uende Nairobi, uende Mombasa, uende wapi, lakini neema ya Bwana itakutosha ukiwa tu hapa hapa.
Amen.
Maana kila mtu ana mwiba. Nashukuru sana mtumishi, maana Mungu anamwambia kwamba, anamwambia usijali, neema yangu imekutosha. Kumaanisha kuna miba mingine si ya kutolewa. Bwana asifiwe. Kuna mia mingine si ya kuongozwa. Kuna mia mingine unatumia tu neema na uendelee kuishi. Maana chikala mwiya ni mulume unamwombozaje? Ukimwambia Mungu atoe mwiba na mwiba ni mume wako, unamaanisha mchukue basi. Tukuiche njani. Kama mwiba ni mke na umefunga naye ndoa uko pale. Haya ndo mwiyeye bai ndiye na kudharau na kwamba na wewe utakuwa wendeze. Kwamba mwenye bango na zambo bona ubiri. Anajitu kama. Oh, kamanya wao kamanya. Ujinga huu hapana. Sasa ametumika kama mwiba. Sasa unapomwomba Mungu autoe huo mwiba, ndaomboza zebe Mungu nakulola. Uchimusira yu uchenda weza jeri huyu. Pita niendeze. Yaani Mungu anakuwa na mazungumzo ambayo ni magumu sana. Maamuzi ambayo ni magumu, anasema he. Yunombe nambo kala yutso katamala momboze uhai. Ni Muse momboze mu duniani. Na mamake yeye ndo mtoto wa kipekee. Hai mamenda hendaze. Anaangalia. Kwa hiyo nasema ya kwamba sio kila miba Mungu ataitoa. Kuna miba mingine ni tuishi nayo ili Mungu ajitukuze.
Amina.
Kupezi milioni 2 huo unatama. Mambo hai. Ndugu fulani vipi? Mbona hatukuoni? Wenda kwamba neema ya Mungu imewatosha huko. Maana umepokea kitu kizito. Kwa hiyo Mungu anakuweka mwiba ndio utulie. Anakuweka mwiba. Kile Mungu nakulola kamari na manya yuyu. Beni kampa chipawa cha kwemba yuyu. Alafu nikampa na chipawa cha kuvoera watu tatu hole yuyu. Wanaza vyogba vyogba watu. Babangu mdogo mmoja akasema kwamba anaiweka na hana haraka kuitoa hiyo miba ili uombe.
Amen.
Unajua udharauliwe kila siku ndio kila siku kupate Mungu. Ela ukonye soka heshima tu kidogo. Chonjero mzini haya mame si haya malo mkamochere kura. Haya bea tu diga diga malo. Haya mame utoka karibu pewe chihi usagale haho. Haya maro zina harirwa karibu. Achitani na wakuza yuanzi kurera vira yuanzi kurera vira. Unahukananzi yo karibu. Lakini Bwana anakuangalia anasema wacha. Uchone wasio na mbosiro siro tsairi naza. Ukaninjira nyumbani tiye tiye yebo simpe mkono yazai. Uchona virao unasikira miozi kulumbo na bahe Mungu.
Amina.
Tamachero zikala kuna mpango kuza kanisani undau yawe. Utambe Bwana niko hapa.
Amen.
Bwana niwezeshe, nisaidie.
Amen.
Nipe moyo wa kuvumilia maana anangu wanane hamtai.
Amen. Amina.
Elo chifika hobe magora magora gale sononi tonda kwa mwanzo ilolo sagule wambe. Kenikandako. Takwa matasiante. Kenikandako. Haya baba bai. Taura hii gari be baba uzikurehera ino gari njine haha. Hii beta ikenikanda hii. Oh, yani kuna tomo ya shukrani hapa. Anemanya tu anangu lazima, yaani lazima mandazangenderami. Lazima. Maana pengine mchungaji wewe na gari tita ndio na za kanisani. Haya. Yo siku ndipo V8. Ni mfano tu samba ndivyo vilivyo kale.
Amina.
Najua Mungu atambariki na gari kubwa zaidi siku moja.
Amen.
Sasa hiyo wakati amepata V8, hata yule atakuchelewa kanisani. Naomba baba, mbona uchelewa? Naomba nilikuwa naja na hii V8 lakini kumbe mwanangu zinumira cruiser. Sasa na mwalimu Jenny nayo hii gari ikabidi benze pole pole, maana sasa sijazoea kuendesha cruiser, nimezoea V8. Haya. To Mungu anakutia mwiba kakupa hata shilingi.
Amina.
Unarauka noka gari kwa katita. Haleluya.
Amen.
Unarauka. Maana Mulungu maana kujenge mwanzo nitsamba mia michine sio kana ihongamize mia michine na kwa Mulungu ahujenge atuweke imara.
Amen.
Ndio hata ukipata V8 badala ya kuja saa 1 saa 12 uko hapa, badala ya kuja saa 12 hata kesha unakuja unakesha, maana unaomba Mungu aliyenipa V8 kuna kure.
Amen. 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 Amen.
Kuna kure yu Mulungu sina mricha. Lakini rahisi rahisi tu upewe tu. Upewe tu. Unaanza Mungu gani Mulungu? Namba hii. Mimi nilijua tu Bwana hivyo lazima angenitendea. Ndio maana Mungu anatupa miba wakati mwingine kututuliza.
Amen.
Maana hata mimi nisingelikuwa ni miba, labda mchana wa leo nisingekuwa nakuhubiria. Pengine ndere nisegerekana tuna lola. Na lola kunendaje? Lakini miba ambayo ilinipata imenidunga. Ndiposa hata naweza kusimama nisema wapendwa, basi kuna miba, lakini Mungu anatutia moyo siku ya leo. Anatuambia neema yangu imewatosha.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kaijalisha ni mia wa aina yani. Kaijalisha ni mia wa aina yani. Neema ya Bwana itangaza kwamba inatosha. Kaijalisha ni mia wa aina yani. Kaijalisha mia unabola pani. Haijalishi natoka kwa nani.
Amen.
Mwiba ni mwiba tu. Mwiya ni mwiya.
Amen.
Taukombola kwa ndugu Sababu ya hiyo miba ndiposa tuko hapa. Yule kijana wetu ambaye tunatarajia harusi, ukamuuzauza wemala sichana ngahi uwe tochipata yuno ndakupa ng'anzi nakamata kuna mwenga nemumira pesa chinichimbira chizima simu.
Amina.
Munjine tauchipanga na kamara na kanzire. Takupa historia, takupa mia mia ile mudunga dunga kidogo kidogo. Na kwamba we sisikire ne umatafea ichiriwa. Na simonere dada. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanatupata yamefananishwa kama mwiba, lakini ashukuriwe Bwana maana neema yake inatutosha.
Amen.
Ambata hufikira pre-wedding. Haya bado wedding ga. Ha? Yo pre unayosakare baki wedding. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mama, kijana, mtoto ambaye uko hapa, sijui ni miba gani imekudunga mimi. Simanya. Ela Mulungu mwenye yunamanya. Ela kwa sababu ya mchana wa leo yunambokala neema yangu iziwatosha nangu. Usijali ula kwani umwia, usijali nani ambaye, usijali nani ambaye yunagomba. Uwe manya kala neema ya Mulungu izikutosha. Tochona vyozibuka na mwambie asante Bwana maana neema yako imenitosha.
Amen.
Au mjinga uwe neema ya Bwana imenitosha.
Amen.
Halo labe viratochemba yani unembe chulwa. Nambe neema ya Bwana imenitosha.
Amina.
Kumanya to kusoma neno kumanya neema ya Bwana imenitosha.
Amen.
Rilolebe vira ridzitu yani tuna na kukunga kamara. Yana kona mulume na kwamba bakala we vyalo zituriche kamara. Maana uhaona koko na chitu. Mwambie ni sawa pamoja na vile unavyoniona lakini neema ya Bwana imenitosha.
Amina.
Yoshua anaambiwa uwe hodari. Uwe hodari. Maana ni wewe utakayefikisha hawa wana wa Israeli katika ule mji. Kwa hiyo katika hali hiyo ya mwiba inatudunga ndio, lakini lazima tuwe hodari, tujue kwamba Mungu ametuchagua.
Amina.
Kudharau ni kwa mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu ndiye aliyetuchagua. Kaijalisha uhaliani, kaijalisha unaonekana uzee, kaijalisha unaonekana uhaliani, lakini manya tu kala uwe neema ya Bwana izikutosha na unaenda mbali sana. Haijalishi hata mko wangapi siku ya leo, lakini neema ya Bwana imetosha mahali hapa. Na hapa mahali wacha nikwambie, hapa mahali kuna uwepo mkuu.
Amen. Amen. Amina.
Hapa mahali kuna neema. Pengine uhana kumanya kweli, lakini unapoingia mahali, wewe ukiingia tu utasikia ule uwepo tu. Ukiingia tu utasikia na tikala uchonjera be hasi uchonjera pe undafili kala ha be aha no beta ukuzapoteza muda tu ana ukuza tu temberera, lakini kuna mahali ukiingia unasikia ndio. Hapa mahali kuna moto, hapa mahali kuna neema kubwa, na Bwana atafanya mambo makuu.
Amen.
Haijalishi ni miba gani imedunga hii kanisa, haijalishi ni nani aliyeleta hiyo miba, lakini ujumbe wa Bwana ni kwamba neema ya Bwana imetosha hapa mahali.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Imetosha. Simama kwa miguu yako. Neema imetosha. Neema imetosha. Haijalishi ni mangapi umeyaona, umeomba mambo mangapi, na kifikira bado mwezi huu wa 11 ufike Disemba na kutahochera. Neema ya Bwana inakutosha. Neema isikutosha na undafika na utapokea katika wakati wa Bwana.
Amina. Amen.
Mwambie mwenzako tu usijali. Mlole mtu tu mwambie usijali.
Sijali.
Mwambie neema ya Bwana imekutosha.
Neema ya Bwana imenitosha.
Mwambie tu neema ya Bwana imekutosha.
Neema ya Bwana imenitosha.
Waajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye
Tungelikuwa sio wewe Mungu, hatungefika mahali haya Mfalme, lakini nasema ni asante kwa kibali chako cha uzima.
Katika taifa lako Baba, wewe ni wa ajabu, maana hakika wewe umekuwa Mungu ambaye umetenda mambo ya kipekee katika maisha yetu.
Sio Mungu kama ni wewe tu umefanya siku ya leo, nasema ni.
Tunakuinua Bwana jina lako.